Bazuka. Yesu wangu. Hiki ninachokiona mbele ya macho yangu kina ukweli? Bazuka, unafanya nini na mdogo wangu? Eh? Naongea na wewe Bazuka. Bazuka, kuna nini usichokijua kuhusu mimi? Yaani miaka ya nyuma uwe na mahusiano na mimi, leo hii uje kuwa na mahusiano na mdogo wangu. Unaona imekaa sawa hiyo? Eh?
Kwa hiyo kumbe wewe ushatimia dadangu.
Hii bwana ilikuwa
Zamani ya wapi? Yaani mimi nilijua miaka ilivyozidi kwenda, umri wako umezidi kuwa mkubwa, basi utakuwa umebadilika, uhuni na kila kitu utakuwa umeacha. Eh? Mbona mimi mwenzako nimebadilika? Nimekuwa mtu mzuri, nimekuwa mtu wa kuhudhuria kanisani. Eh? Nimepata na ndoa yangu, najiheshimu, nipo na mume wangu na familia yangu. Sasa nisikilize. Yaani hiki kilichotokea leo, kama ilikuwa ndio unaanza ama ulikuwa ndio umezoea mnaendelea, naomba isije ikajirudia. Nikikukuta tena na mdogo wangu, nitakachokufanya hautoamini.
hivyo watu wengine wanakuwa kama vile wametumwa eh. Mtu tumeshadate kipindi hii, unakuja unaniharibia hapa yenyewe nimeshaweka miguu yangu safi alafu.
Sikia nikwambie mdogo wangu, nilivyokutoa pale haimaanishi nakuchukia, lakini nimekutoa kwa ghadhabu na hasira, kwa sababu najua hii dunia ina mambo mengi sana, na si kila mwanaume anayekufuata wewe basi ukajua ana nia ya kweli. Wengi wao wapo kwa ajili ya kutaka kukuharibia na kukupoteza katika ulimwengu wa ndoto zako ulizoziandaa. Mfano mzuri ni yule. Yule si mwanaume. Yaani usije ukaruhusu kusogelea hata kwa dakika moja. Mimi dada yako aliniweza kipindi hicho, na yote nilikuwa sijui, na hapa mtaani amechafua wadada wote, anataka amalize na kwako. Na kuomba mdogo wangu, nilichokiona pale nisije nikarudia tena kukiona ama kukisikia. Sio kwake tu, hata kwa mtu yoyote yule. We bado ni mdogo sana, unatakiwa usimamie ndoto zako ili uweze kufika mbali. Pale ambapo dada yako nilikosea, wewe ndio wakupasahihisha. Japo mimi pia nilitoka kwenye njia hizo, sasa hivi nimekuwa mtu mzuri, nina ndoa yangu, naijua dini vizuri, naijua misingi ya Mungu. Nadhani umenielewa.
Ndiyo, nimekuelewa dadangu.
Baba, swala kama hili linawezekana vipi? Eh? Mimi wazo nilokuwa nalo, kwa nini dada asirudi nyumbani? Ukizingatia hapa nyumbani dada hajaua, ana uwezo wa kurudi muda wote na saa yoyote. Eh? Lakini sio tabu hizo anazozipata. Ukizingatia dada ndo amefanya nguvu kubwa sana mpaka kupatikana zile mali. Analima mipunga, analima korosho, anapambana, lakini yule mwanaume kazi yake kuzuura tu kutwa mzima, hakuna kazi yote ambayo anayoifanya. Alafu leo hii kwa sababu eti mtoto mdogo maneno yake kwenye hili, shemeji amekosea kwa kweli. Msimamo wangu uko pale pale. Baba, dada arudi nyumbani.
Ni sawa, lakini fikiria mara mbili. Jambo kama hili si rahisi rahisi kama unavyofikiria wewe, eti likafanyiwa hivyo unavyolizungumzia, haliwezekani. Pia nikwambie, haya maisha bwana, kila mtu ana staili zake za kuishi. Yule mke na mume, ukiingilia kati ya mahusiano ya mke na mume, utakuja kuonekana mbaya wewe mwanangu. Labda nikwambie kitu, walikaa wakatafuta wakapambana mpaka wakafikia pale, wana haki ya kufanya maamuzi taratibu, wawili yao wakafika. Isitoshe, yule mkwe wangu ameshaanza kukiri, yani kukubali makosa kwa kile alichokifanya. Tuachie maamuzi wakae wayamalize, lakini si hivi unavyolizungumzia wewe. Labda nikwambie kitu, wewe mtoto wa kiume, sijui unanielewa, utakuja kuoa na haya yatatokea. Haya yakitokea upande wako utafanyaje?
Baba, mimi nasimama kwenye wazo langu lile lile mara ya kwanza. Sawa eh? Dada Adai talaka yake, waachane, wagawane mali, dada arudi nyumbani. Tena apewe nyumba ile ya Bonyokwa ile. Akipewa na nyumba itakuwa vizuri zaidi, na mimi nitafurahi ndani ya moyo wangu, kwa sababu baba, nimekuona kabisa umeingia kwenye imani, na kwenye maisha ya kawaida ukiingia kwenye imani na kwenye jambo la kudai haki, mtu anaweza kukosa na akadhulumiwa haki yake. Shanifahamu eh? Kwa hiyo baba, mimi sina lingine zaidi ya kusema hivyo. Nimemaliza. Kama upo upande wa shemeji, basi mimi siwezi kuongea lingine zaidi ya hayo. Lingine unazingua. Upo upande wa shemeji, mimi nishakuona.
Vita ya kurisi mali imeteka zao akili.
Hapo mwanangu, yani umepita na dada mtu, tena dakika za mwisho mdogo mtu unammendea. Yaani unataka kula kuku na mayai yake. Yaani kwa kizungu kuku is egg that eating. Sikia sasa nikwambie. Yaani yule pale mtoto kwa alivyokuwa mtu wa dini, yaani kama hata umeingia naye magetoni ile kabla hujaanza pa mafuta kwanza.
Mambo ya Mwamposa haya.
Maombi. Aish, unauliza majibu.
Unajua kuna huyu jamaa anaimba hii ngoma inaitwa "Oh mapenzi hisia. Tikisa kichwa kidogo." Unampata huyu jamaa.
Nampata, ila watu mpaka leo hawajajua ni kichwa gani anachosemea.
Hiyo ni kichwa habari, watu hawajajua tu. Sema sasa mjumbe Robert Ng'ang'a Chura. Umeona yule manze? Atakubali tu kusirimishwa. Mimi ndo basi ukajipesa 32 wewe. Unachukuliaje hapa mtani yenyewe utajua.
Ndio baruba.
Nyao hapa. Yaani za kibadibadi, za kibadi face. Mtoto lazima ni msororo. Unajua mwanangu ule mtoto kwanza ni pisikali. Mtoto winji winji waxi. Mtoto ukimwangalia akitembea hivi ninavyokuambia hapo nyuma sasa. Akiwa anatembea mimi namkoshaga pale aje babako. Unakuta anatembea hivi anapiga moja moja. Akapakacho, akapakacho, akapakacho. Sasa nikiangalia ule mzigo pale nyuma na kile kipindi ambacho kipo hapa. Uwi. Yaani ndio ugonjwa wangu mazima.
Asapo dakika za mwisho mjuba luba king'ang'a chura kiru ansemaje? Ehe, ulikuwa umeamuaje?
Unajua yenyewe za kiaundra mwanangu. Unajua za kiaundra zile za kwako zile za kibishi. Mimi kwenye kikao cha mwisho nilikuwepo. Yaani hapa sikaleta yeye mbodi. Hivi anataka kuleta santalai dada yake na nini na kila kitu. Mimi nakanyaga. Alafu natupia kushoto.
Ah, hapo sio za kiaunda, hapo ukipotezea hapo unakuwa umesusa. Alafu kama unavyojua ukisusa uni tunalumangia.
Ndio baruba nganga jura. Nani kasusa? Sikiliza nikwambie baba. Ni kwamba hivi nilikuwa kutania tu hapo wenyewe. Ile bado shemeji yako. Sema nataka nifanye mambo kinyamsisi nyamsisi. Unajua dada yake ndio kija kujua. Wewe dada yake ameosha.
Hapo mjuba luba. Mjuba luba anafagilia kweli mwanangu. Sema baridi haina uchawi.
Ndio kama hivyo nilivyokueleza Steve, yaani nyumbani kwangu kumekuwa kuna mauzauza, naona mauzauza kila kukicha, naona mauzauza mapya. Hapa unavyoniona nimetoka ofisini kwa baba mchungaji kumwelezea vile ambavyo vinaendelea nyumbani kwangu. Baba mchungaji amenishauri nimweleze mume wangu kwamba na yeye ajaribu kuingia katika njia zinazompendeza Mungu, awe anahudhuria ibada na sala za jioni ili tuweze kuwa at least tukapata nafuu ama hivi vitu tunavyoviona vikapotea kabisa.
Hilo ni jambo jema sana mchungaji kushauri. Kwa hiyo mimi nafikiria fata maamuzi ya mchungaji, alafu utaona neema inavyokushukia.
Sawa, nimekuelewa, acha mimi nikuache, lakini kwa huu msongo wa mawazo niliokuwa nao sidhani kama nitaweza kuhudhuria mazoezi ya kwaya.
Usifanye hivyo, kumbuka wewe ndio tegemezi letu kwenye kwaya. Kwa hiyo tunakutegemea sana.
Haya, sawa, nimekusikia, nitalifanyia kazi. Vipi, una shida gani? Mbona kama hauko sawa, umekaa kinyonge, sijakuzoea hivi. Unalia tena?
Nalia pole, nalia. Asante sana bali, mimi ninashukuru umekuja, maana kapende wewe haupo, mimi ninapata shida kweli yani.
Yaani mimi nikinywa pombe, nikiwa na kichupa kimoja cha pombe, inatakiwa ninywe kwa kukibalance. Kama hivi sasa hivi kimeisha, sina pombe aina yoyote. Alafu kichwani nina mawazo mengi. Nyumbani kama kule wananipigia niwatumie hela, alafu mimi sina hata mia. Bora hata ninywe pombe tu mimi, ili mradi nipunguze mawazo.
Yaani kweli kabisa Maganga unalia kisa pombe kweli? Haya basi nyamaza. Sikia nikwambie kitu. Wewe si umemisi hivyo vitu vyako?
Kweli mi ndugu zangu huko nyumbani wananisumbua sana, haki ya Mungu tena.
Yaani nipo hapa leo kukufurahisha. Ila endapo tu utanipa ushirikiano katika hiki nitakachokueleza hapa.
Unasemaje? Sasa hapo mbunge mwenzangu tuongee lugha moja. Kwa ofa gani hiyo? Nifute machozi kwanza. Ofa gani hiyo?
Kitu changu mimi nataka unieleze, wakati mimi nimesafiri, ni mwanamke gani alikuwa anaishi ndani kwangu?
Hii kwenye movie ukisikia ngengengenge ujue kimenuka. Wewe unajua umeniuliza swali gumu. Swali gumu kana kwamba nashindwa nianzie wapi, niishie wapi? Mungu huyu. Lakini uko tayari kutunza hii siri ya jamhuri? Unatunza siri pamoja na mali zake? Angalia huko, hamna anayetusikiliza. Hamna. Salama. Sasa bwana, siku moja mimi kipindi akapende naingia mle ndani. Hiyo siku ilikuwa ni alasiri, jua la magharibi linataka kuzama mashariki. Nikasema ngoja ninuse nuse huko kwenye masufuria niende nikalambe lambe, kwa kuwa nilikuwa sijala humu tumboni kwangu pakavu, tia maji tia maji sawa. Ile nafungua tu mlango niingie, bwana, nilikutana na bonge la gumi nga sikioni humu, nikaanza kusikia nzii, alafu baadaye nikaanza kuona makengeza hivi na nikaanza kuona vitu vyeusi vyeusi mbele, nikasema hiki ni nini Mungu wangu? Ndo nikasema Maganga, tulia. Nikashusha pumzi, kwa kuwa nimefundishwa jeshini, nikabidi nimekakamaa. Ninapiga jicho hivi vizuri kwa ustaarabu, naona mwanamke. Usishtuke. Ndo maana nikasema una kifua. Umeona bwana, mwanamke mweupe tena, wewe hapo ni mweusi kapwa ya mbwa, yeye mweupe. Nikamwambia wewe humu umefuata nini? Akasema unikome. Akafanya hivi na kidole, unikome. Alikuwa amevaa kijola, akakipandisha hivi, akakibana hapa hivi karibu na kwenye kiuno hapa. Hey, mimi nikamwambia toka humu kwa bosi wangu.
Hem, ngoja kwanza. Una uhakika na unachokiongea?
Haki ya Mungu, mimi nakwambia ile tu mimi usinitaje. Mimi sipendi kudanganya. Alafu mimi nilivyofundishwa jeshini, umbea. Mimi sio mbea. Friji langu linagandisha. Hapa tu nimeamua kukuambia kwa sababu friji leo lilikuwa limepoa.
Sawa, nakuletea hela.
Wasanii we! Wasanii we!
Imeleta sitofahamu.
Usifanye hayo unayotaka kuyafanya sasa. Naomba achana nayo kabisa. Mimi sijawahi kumuingiza mwanamke humu ndani, wakati najua kabisa kitanda kile ni cha kwako. Lile godoro nenda kununua keko pale Magurumbasi. Kwa nini leo hii godoro umeenda kununua mwenyewe, umelipakiza kwenye kibajaji mpaka nimefika hapa? Nilale na mwanamke mwingine? Never give up man. Siwezi kufanya hivyo. Unataka kunielewa.
Baba Skola, naomba uniache. Usicheze na akili yangu. Nimeshajua kila kitu. Huna cha kuniambia tena. Nimejua kila kitu. Yaani Baba Skola, wewe kuingiza mwanamke chumbani kwangu, kwenye nyumba yangu.
Aje? Wengamwe. Kwani unataka kufanya kitu gani sasa hapo? Hivi uoni mwanamume naongea mpaka kichwa chembamba kinatoka kwenye pua? Uoni? Unataka kunielewa? Yaani mimi sio kama hata pengine nishai kuleta mwanamke, hapana. Kosa nililofanya mimi katika maisha yangu juu yako, kumpata mtoto nje ya ndoa. Na yule mwanamke mwenyewe, wewe mwanamke sana Profesa J, wewe ndiye Sam sana shamba ndipo alipofuta kipindi kile kule bawe. Akajaa kwenye 18. Lakini ile neno la kusema mimi nileta hapa mwanamke. Hapana. Yesu Baba Kristo
Oh, hamna talent shahidi yangu katika hili. Hajawahi kuniona nafanya ujinga mimi zaidi ya ujinga huu wa kumpata Chi. Nisamehe. La hadith. Nyonga mkaja hiyo.
Hivi nyewe wanaume mpoje? Mpewe nini? Ni nini umekosa baba Skola? Mbona mimi najitoa sana kwako? Eh? Ni nini umekosa kwangu? Sawa hata kama sijakamilika, kweli ndio uniletee mwanamke ndani ya nyumba yangu?
Hapana mke wangu.
Hili limeniumiza sana.
Nakuomba mke wangu, nisamehe, nisamehe. Sijaleta mwanamke lakini naomba tu nisamehe.
Na yote unajua udhaifu wangu, unajua kwamba nakupenda. Ukisema nisamee tu naelewa.
Umenisamehe. Umenisamehe.
Unajua siwezi kufanya chochote, nimekusamee.
Wasanii wa
Champisi Mbeya, Mbeya, Champisi Mbeya. Wakati nimezungumza na wewe vingi sana, kwanza mdomo wako kuwa na zipu. Kilichokufanya mpaka unyanyue domo lako hilo uende ukamwambie Mama Skola kuna mwanamke sijui amekuja hapa ndani, sijui kulikuwa na kitoto sijui kufanyaje kufanya mambo mengi umezungumza. Nimepata taarifa zako. Ilikuwa inakuhusu nini?
lakini mimi kiukweli, mimi nilimuona mwanamke,
Hata ujinga wewe. Unazungumza tu. Eti ni kweli kuna mwanamke aliingia. Kuna mwanamke gani aliingia pale? Tangu aondoke Maskola sijai kuingiza mwanamke pale. Mwanamke gani aliingia pale?
nilikutana naye kule akanipiga ngumi.
Nisikilize. Tusitake kuharibiana maisha. Kila mmoja yuko na mfumo wake wa kimaisha. Tusiharibiane maisha. Umeelewa Champisi?
Nimeelewa, alinipiga huku.
Acha, acha, we. Kitu ambacho ukifahamu, maisha ya daa, kila mtu anaishi kwa formula. Sawa? Sasa wewe haujui kinachoendelea katika maisha yangu. Hii nyumba yote unaiona hii, mali zote zilizokuwepo hapa, mie zangu robo tu, robo tatu, yani nusu na robo ya mke wangu. Kwa hiyo usije ukanimwagia ugali wangu kautia vumbi, umeelewa? Koma tena, ukome ukomae, upate mimba uzae, mtoto wako aitwe Sky. Unaelewa wewe? Sasa kwa nini unakwenda kulopoka vitu ambavyo vya uongo, vya kinafiki? Hajakuja mwanamke yoyote unasema kaja mwanamke hapa, sijui mweupe, sijui mamake Chi, sijui kampiga mkonde, sijui kafanya kitu gani? Unataka kunimwagia ugali wangu? Umetumwa? Umetumwa. Maana kuna watu siku hizi wanawatuma watu. Wewe umetumwa? Kama umetumwa mchafue chumvi nyingi, niambie, umetumwa unichafue kwa mke wangu? Mjinga nini wewe? Tuliza ndoga yako wewe ya maisha. Sawa?
Asante bosi,
Asante. Asante ya nini? Unanishukuru kwa nini? Nimefanya kitu gani kwako kizuri mpaka unasema asante?
nasema tu asante kwa taarifa.
Sawa.
Wasanii
Nenda kaole.
wasanii wa
Meleta sitofahamu katika familia mbili, baba alipata bahati ya watoto wawili, hakuna amani, hakipikwi hakiriki, vita ya kurisi mali imeteka zao akili.
Mama. Mama.
Baba Skola. Karibu.
Asante sana mama.
Karibu ndani, pita ndani.
Hapana, mimi sio mkaaji mama. Huko nilipotoka nyumbani kumewaka moto kuliko unavyofikiria. Mama Skola amekuja ameongea maneno ambayo hata simuelewi. Yaani imepelekea mpaka leo mimi kunihisi tofauti. Kwa sababu jana tulikuja, lakini tulivyokuja hapa hatukupata kukuona. Kwa hiyo wakati mimi nimeenda kwenye mihangaiko yangu, narudi zangu nyumbani leo, ndo ananiambia kwamba Mama Skola alikuja huku na mkazungumza, lakini sijui kafika pale nyumbani, sijui kaja akaambiwa vitu gani, sijui kwa mimi nilikuwa naishi na mwanamke pale ndani wakati sijawahi kuishi na mwanamke yeyote zaidi yake. Basi akachukua maamuzi, mimi nitachukua bibi yangu naondoka sasa hivi kukaa hapa. Nikamwambia hapana Mama Skola. Kikubwa nikamwambia utakuwa kunielewa mimi ninachokuelezea, lakini bahati nzuri amenielewa, amebaki nyumbani. Ndipo nikaamua nije kwako kwanza wewe.
Sawa. Unajua Baba Skola wewe ni mwanangu. Mwanangu kabisa. Nataka uniambie usinifiche chochote. Baada ya Mama Skola kutokuwepo pale nyumbani, kulikuwa na mwanamke gani anaishi pale?
Hapana mama.
Siwezi kuwa na akili ya kipumbavu ya kumleta mwanamke mwingine pale nyumbani ikiwa Maskola ni mke wangu na hajawahi kunivunjia heshima. Japokuwa mimi nishawahi kuvunja heshima huko kijijini kama nilivyokuambia mama. Kumpata yule mtoto Chi, lakini hakuwahi kufika mama yake pale, mama yake Chi. Na hata hivyo mimi Chi mwenyewe anapokuja pale nilikutana naye kule maeneo ya Tabata Segerea mwisho kule. Ndio nimekutana naye pale nikamchukua pale mimi nikaja naye nyumbani. Hata mama Chi hapajui kwangu. Sasa nashangaa huyo kuniambia kwamba ameambiwa pale nilikuwa naishi na mwanamke. Ni mwanamke gani?
Hii kitu inachanganya sana. Mama Skola kweli ametoka hapa. Na kwa maelezo yake anasema kwamba yeye hakuwepo nyumbani. Lakini Skola anasema yeye mamake alikuwepo na yeye ndio alikuwa akimfinya mashavu. Mama Skola anasema kwamba mimi sikuwepo mama nyumbani. Yaani kitu inachanganya sana mwanangu. Sasa hapa naona kuna mtihani mwanangu. Maanake mama Skola amesema ameshamwona baba mchungaji na tumeahidi kwamba tufanye maombi. Na haya yote yanatokea mwanangu kwa sababu umeasi kanisani. Ndio maana hizi nguvu za giza zinakufuatafuata mwanangu. Naomba simama kwenye maombi na urudi kanisani.
Hilo sawa, kama mmekubaliana wewe na Maskola aitwe mchungaji na tufanye maombi, itakuwa vizuri zaidi. Na mimi pia nimeona kwamba kuna haja ya kukutana na huyo mchungaji kumuomba radhi pia. Kwa sababu Maskola anasema yeye hakuniambia chochote juu ya mchungaji kufanya chochote wala hajui chochote. Kwa hiyo hata jinsi nilivyoweza kumdhalilisha siku hiyo, kiukweli najisikia aibu sana. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni vyema tumpate mchungaji yule yule ili niweze kumuomba radhi pia.
Nilikuwa nakula hapo. Sasa tuingie ndani tupate chakula. Na sitaki uniambie umeshiba. Najua unapitia magumu sana mwanangu. Tuingie ndani tupate chakula, tukitoka hapa tumpitie mke wako ili tuende kwa mchungaji. Tuingie ndani mwanangu tupate chakula.
Hakipikwi hakiriki, vita ya kurisi mali imeteka zao akili.
Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa majeshi, Mungu ishie mahali pa juu palipoinuka. Saina wakati huu Baba, ninakuja mbele zako nikijitakasa, ninasema ni asante mfalme wa amani. Ninakuomba Bwana, ninaomba unitakase, takasa watu wote walioko mahali hapa. Kama kuna mmoja amekwenda kinyume na taratibu zako, ninaomba ukapate kumsamehe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Ninasema ni asante Bwana. Ninakomboa familia hii, familia ya mama na baba Skola, familia ya bibi Skola, ninaikomboa kutoka kwa mapepo wachafu, roho mchafu yoyote aliyeitawala familia hii, ninamvunja na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakwenda kinyume na taratibu zote za mwovu shetani, taratibu zote zenye utawala mbaya katika dunia hii. Mungu tazama, umetupa amri ya kukanyaga nyoka hata nge, wachawi, vinyago, vinyamkera wanaoitawala dunia hii, tunakwenda kuwapindua, tunakwenda kuwadondosha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamtakasa Skola, ninamtakasa bibi Skola, ninamtakasa mama Skola na hata baba Skola pia ninawatakasa wote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwovu shetani akapate kutoka katika familia hizi, mwovu shetani akapate kuondoka katika familia hizi, wachawi wanaoitawala familia hii, mapepo wachafu walioingia katika familia hii, ninakwenda kuwaharibu kwa jina la Yesu. Moto, moto wa Yesu Kristo wa Nazareti ukapate kutawala, ukapate kuinua familia hii. Mungu, takasa familia hii Bwana, wape baraka, wakapate kuishi kwa amani, wape utawala wako Mungu. Roho Mtakatifu wako akapate kuwa milangoni mwao, akapate kuwa vitandani mwao, akapate kuwa masebuleni mwao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rikobobosikra, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninaharibu, ninavunja kila kitu kwa damu ya Yesu, ninatakasa, ninatakasa kila kitu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu. Asante Bwana, asante Yesu, asante, asante. Uponyaji ukapate kutawala katika familia hizi. Bwana Yesu asifiwe. Milele amina. Mimi niliwaelewa kila kitu wakati mmezungumza, na ndio maana sijazungumza chochote, nikaanza moja kwa moja na maombi. Mama Skola na Baba Skola, ninyi ni watu ambao mnamtegemea Mungu sana. Kwa hiyo ni lazima mwovu shetani atawale katika familia yenu msipokuwa makini. Shetani haingii kwa watu ambao hawana faida. Shetani anatawala wale watu ambao ni watu ambao wanamcha Mungu, ndio huwa anakuja kuwapima imani zao. Kwa mimi naamini katika familia yenu ni mwovu shetani tu ameipima familia yenu na kuitawala. Lakini yote kwa yote, mimi nadhani Ni kosa Baba Skola ulilofanya la kuzaa nje ya ndoa. Kama tunavyojua, baraka zinakuja ndani ya ndoa. Endapo utamzaa mtoto nje ya ndoa yako, tayari umemruhusu shetani akutawale. Tayari umemwonyesha shetani udhaifu wako. Kwa sababu Mungu alikubariki na ndoa yako, ulipaswa kupata watoto ndani ya ndoa yako, watoto waliotakaswa. Lakini sio shida, kwa sababu watu wote ni watu wa Mwenyezi Mungu. Na hata binti ambaye ulimtambulisha kwa jina la Chi, ukasema ni mtoto wako, ni mtoto wako kweli na ni damu yako. Hatuwezi kumtupa wala hatuwezi kumfanyia chochote kibaya. Zaidi tunapaswa tu kumwombea, kumtakasa ili Mungu aweze kumtawala. Yule ni mtoto. Haya yote yanayotokea mimi naamini anatumika tu na sio matakwa yake. Kwa hiyo kuna watu wabaya ambao wanamtumia mtoto wako. Sijajua kwamba anaweza akawa ni huyo mama wa binti ambaye ni huyo mwanamke ulizaa naye huyo mtoto. Inawezekana ndio mtu ambaye anamtumia mtoto, kwa sababu hawa wanawake ambao tunazaa nao nje ya ndoa, ikiwa tuko ndani ya ndoa, hawawezi kukubali kushindwa. Muda mwingine wanaweza wakaenda kufanya ushirikina ili mradi tu kukuteka wewe, uharibu ndoa yako huku ili uweze kuwafuata wao. Kwa hiyo inawezekana ndio yeye anamtumia mtoto. Mama Skola, mimi kwa upande wangu, kwa yale ambayo yametokea mabaya, Baba Skola alionifanyia kwa kunikashfu, nimeshasamehe na moyoni kwangu mimi niko mweupe kabisa. Lakini pia huyu ni mwanaume mwenzangu. Nilichokuwa na kuomba, ninaomba umsamehe kwa yale yote ambayo amekutendea mabaya, ambao hujafurahishwa nayo. Msamehe, mumchukue mtoto wenu, mrudi nyumbani mkaendelee na ndoa yenu. Hakika ndoa yenu imebarikiwa, na ndio maana changamoto zote mnazozipata mnakimbilia kwa mchungaji. Na mimi nitawasaidia kadri ya uwezo wangu ili mradi ndoa yenu iendelee kunyoka na kuwa sawa sawa.
Niseme tu baba mchungaji kwamba nakushukuru sana. Manake lengo ilikuwa tuje kwako, lakini kwa upendo uliokuwa nao umekubali kuja nyumbani kwangu. Nakushukuru sana baba mchungaji. Na ninakuahidi baba Skola ni mwanangu kabisa, ametoka kwenye mfuko wangu. Nina imani atafuata yote uliomwambia. Atakuwa muumini mzuri kama mimi mama yake au mke wake mama Skola. Tutakuwa tunaambatana wote kanisani na sitakubali kumwacha baba Skola tena apotee. Ni hilo tu baba mchungaji.
Nashukuru kusikia hivyo mamangu. Bila shaka wewe ndo unamfahamu vyema Baba Skola na utazidi kutusaidia sisi watumishi wa Mungu kumshawishi na yeye awe anahudhuria ibadani, ili mradi tu mwovu shetani asitawale tena katika familia yawe yeye na Mama Skola. Kwa hivyo nimekuelewa hivyo mamangu.
Amen baba mchungaji.
Mimi pia baba mchungaji nikushukuru sana kwa kuja kuiombea familia yangu, maana umekuwa ni kiongozi wangu, umekuwa ukinifundisha maadili mazuri na kuwa na imani ndani yangu, hasa ninapopitia katika nyakati ngumu. Basi ni zile nyakati, njia mojawapo ya kuzishinda ni kujaza imani ndani yangu na kumkabidhi Mungu yale matatizo yangu. Na nimekuwa nikiishi humu katika hili ambalo limenikuta mimi na mume wangu. Kiukweli haikuwa rahisi, lakini kwa kuwa nina Mungu ndani yangu, Yesu yupo ndani yangu, nimeweza kushinda na kupata ushindi mkubwa mpaka leo hii nimekuwa niko hapa na nyinyi na kukubali kukaa hapa kumsamehe mume wangu. Kiukweli kwa moyo wangu wote nimekusamehe mume wangu.
Asante kwanza mke wangu, kipenzi cha moyo wangu, barafu wa nafsi yangu. Nilikuwa naona kabisa namkosa mke wangu, binti mlokole. Lakini pia nakushukuru mchungaji kwa jinsi ulivyoonyesha ujasiri wa hali ya juu. Maana mitusi niliyokupromoshia siku ile kwa rafiki yangu pale Chongo ilikuwa sio midogo. Lakini kwa roho ya imani, una damu ya Yesu ndani yako, umenisamehe kilaini kabisa. Naomba mimi unisamehe leo mpaka kesho. Na nakuahidi pia, namwahidi na mama yangu mzazi, kuanzia leo nitaanza kuhudhuria kanisani. Na kuhusiana na mambo ya uzinzi uzinzi, mke wangu na kuahidi naachana nao, au utaweza kusikia tena napiga mpira wa nje, yani kupata mtoto wa nje mimi never, kwa sababu mauzauza aliyotokea pale nyumbani kwangu kupitia yule mtoto kufika tu katika ule mji, mambo yameanza kuwa meusi. Na waahidi mtoto wangu nitamleta pale nyumbani. Hilo ndo ombi langu kwako mke wangu, kwa sababu nishafanya faulo, abaki pale. Alafu huyu mchungaji adili naye yule mwanangu Chi, ampe maombi yule mpaka imani za kipuuzi zitoke katika ubongo wake. Majibu ya kuwajibu watu anavyotaka yeye ashindwe kwa jina la Yesu Baba Kristo Mnazareti.
Nimeeleweka? Ah, asante baba, ubarikiwe sana.
Amina. Ila Baba Skola, kitu kimoja. Hiyo ulioweka hapo ni nadhiri, umemwahidi Mungu. Ukiivunja Mungu hajaribiwi. Kwa hiyo karibu sana kanisani na Mungu akubariki kwa hilo.
Mambo ya ibada sasa hapo eh. Ah, sawa.
Oh, oh, limeleta sitofahamu katika familia.
Mcha Mungu kompyuta ndo mkombozi wake. Yeah. Laptop mpya zipo kwa bei che, desktop.
Karibu sana.
Nishakaribia. Hapa ndo Mcha Mungu kompyuta.
Ndo hapa hapa umefika. Tunauza vifaa vya kompyuta pamoja na kompyuta yenyewe. Maana yake kuna vioo, kuna kibadi zile, kuna mouse, kuna mashine yenyewe. Unataka nikusaidie mashine aina gani?
Mimi nataka kompyuta.
Ah, kuna Wi-Fi tower na kuna Wi-Fi ya kulala. Unataka ipi baba?
Nataka kwa i5 tower.
Tutakapokuletea hii tunakupa na ofa ya kioo pamoja na zile kibadi zake, mouse. Na pia unapata na waya wa power. Umeelewa? Tulia.
Ukitaka original asha kutafuta sana. Njoo Mcha Mungu tulize.
Tunakupa na ofa hii hapa. Hii ofa. Na hii pia. Umeelewa vizuri eh? Na hiki kikobe. Kwanza nakuelezea vyote, unaona mwenzangu, unaona kama kipofu.
Ondoa wasiwasi kijana. Ondoa shaka.
Nilijua kipofu, kumbe sio kipofu.
Naona vizuri tu hapa mjini. Lazima uwe makini. Nilikuwa nataka nikupime akili yako. Je, hapa kwa Mcha Mungu kweli? Na nimeamini hapa kwa Mcha Mungu kweli.
Nenda kaambia watu wa mtaani huko. Mcha Mungu anataka kila mtu awe na kompyuta. Tena anatoa kwa bei nafuu kabisa. Hata ukiwa na hali ya chini, maisha yako yakiwa magumu, unaweza kupata kompyuta kwa shilingi 150,000 ama 200,000. Ushaelewa vizuri? Yeye anachotaka kila mmoja afurahie maisha.
Hivi mnapata bure ama mna kiwanda?
Hapana, sisi watu wa Mungu tunaomba Mungu, tunaagiza kutokea huko nchi za nje na zinakuja hapa. Kutoka sisi watu wa Mungu na sisi tunauza bei rahisi. Sasa kwa nini sisi tuuze bei kubwa? Tunawapa watu bei rahisi kabisa. Umeelewa sio?
Sasa basi, kuanzia leo mimi ni balozi wa Mcha Mungu, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, leblali kwa leblali, paka wataelewa. Na si mtaelewa, nampiga viboko. Funga hii.
Hii usiwapige. Haya.
Funga, funga, funga.
Ah, sawa chongo.
Funga.
Wewe nikufungie.
Funga baba.
Mcha Mungu kompyuta ndo mkombozi wake. Yeah.
Habari zenu mashabiki wa Chumvi Nyingi Gang na magengi yake, tunawapenda sana mashabiki na najua mmetumisi sana kwa muda mrefu sana, mnatamani kuona ile back to back kama mwanzoni, lakini kuna changamoto kidogo ilikuwa imetufika katika kampuni yetu ya Chumvi Nyingi Gang, na ndio maana umeona kuna baadhi ya vitu vikawa vinaenda tofauti, lakini jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kimekwenda final, yani manake vimekwisha, yani changamoto ambazo tulikuwa tuko nazo zimekwisha. Kwa hiyo tunaomba radhi kwa muda wote ule ambao tulikuwa tunachelewa kupeleka vipindi, nao sasa hivi tumeanza kuleta vipindi, na ndio maana tumeifunga hii idadi leo ili tuweze kuwaletea series mpya ambayo itakuja katika maudhui ya Uswahilini, ambapo hakuna tena masuala ya uchawi wala vitu vingine. Kwa hiyo utaona wasanii wakifanya tofauti tofauti, lakini pia utaona baadhi ya wasanii tofauti tofauti. Kikubwa tu endelea kufuatilia akaunti zetu, Chumvi Nyingi Gang na Chumvi Nyingi TV, cause huko ndo sehemu ambapo utaweza kupata furaha na utapata elimu. Mimi naamini unaamini Chumvi Nyingi Gang inafanya vitu vikubwa, lakini unatakiwa pia kujiuliza kwa nini kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinaenda tofauti. Hizi kazi zetu zina changamoto sana. Kiukweli sisi tulikopewa kwenye akaunti yetu na jamaa ambaye ni IT wetu wa mwanzoni milioni 10. Nadhani kuanzia Ndupe mpaka unavyoona hapa sasa hivi hakuna sinema hata moja ambayo imetulipa. Ni moyo sana kuonekana kwamba tunaweza tukafanya kazi zaidi na kuleta furaha kwenu. Lakini ukweli uliopo ni kwamba tulipitia changamoto nyingi kuanzia kwenye Ndupe mpaka sasa hivi. Yaani movie zote sisi tunalipa madeni. Umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia na sisi wote ni maisha yetu ya kimaskini, ni vijana wa mtaani tu, tumekaa tumekubaliana tufanye hiki na hiki ili tupate hela kupitia YouTube. Na kama YouTube yenyewe kwamba mtu amekuja amekopa tu ile kiwiziwizi then amekimbia. Umeelewa vizuri eh? Unajikuta sisi ndio tunapitia changamoto kubwa sana wasanii. Bila nyinyi kufahamu mashabiki. Nyinyi mnaona mbona sasa hivi chumvi hivi na hivi viewers zinafanya hivi na hivi. Ni kweli kama kichwa kinakuwa kina mawazo sana huwezi kufanya kitu kizuri. Lakini tunamshukuru Mungu, Mungu amefungua kwa uwezo wake.
Tulivyopambana vyote vile dola zote zile ambazo kwa zinapatikana ndo dola ambazo zimeenda kulipa deni ambalo jamaa ametukopea kwenye akaunti yetu. Unajua si wengine tuna vipaji lakini elimu hatuna. Lazima tutafute IT, watu ambao wanadili na mambo ya YouTube. Kwa hiyo tulivyofuata wale ndio imekuja kuwa tatizo. Kwamba IT unapomtafuta lazima password yako ijue akaunti yako. Kwa hiyo anapoijua ndo pale alipokuja kudokonyoa, yani kakopea milioni 10 bila mimi kufahamu chochote. Wakati na shoot movie ya Kisiki mwaka jana nadhani. Kutoka pale mpaka narudi da na simama na jambo langu nagundua kwamba nimekopewa, maana yake siingizi chochote. Kwa hiyo mashabiki, malalamiko yenu, manunguniko yenu tunayasikia, kuna baadhi ya vitu vingine vinaenda tofauti tunasikia, lakini tunashindwa nini tufanye kwa sababu tunategemea pesa tupate YouTube tuweze kuendesha maisha yetu. Lakini sasa kama YouTube haipatikani hiyo pesa, hatutaweza kuendesha maisha yetu, na ndio maana unakuta tunapitia changamoto. Kikubwa msichoke kutusapoti kwa sababu tayari deni tumelimaliza kwa nguvu na kwa shida sana. Kwa hiyo tunategemea support yenu nyinyi ndio iweze kututoa katika maisha ya dhiki kutuleta katika maisha ya kifahari au maisha yale ambayo sisi tulitamani tuwe nayo. Lakini kiukweli maisha yetu yalikuwa ni kama tunaanza kufanya project, tofauti na akaunti ambazo unaona ni kubwa, jina la Chumvi ni kubwa, lakini tukio hilo lilipotokea tukawa ndo kwanza kama tunaanza kuigiza. Na ndio maana uliona matatizo ya sauti, matatizo si picha, si matatizo msanii huyu kaondoka hivi na hivi, hivi, yani hakuna sababu yoyote. Yani msanii aliyetoka hapa akaenda kaongea ujinga, upuuzi, hiyo ni yeye kaongea, lakini Mungu ndiye anayejua na atakayejibu maelezo ambayo wao wanatoa. Lakini jibu lililokuwa kamili zaidi ambalo sikutaka kumwambia mtu yoyote tangu tunapoanza huko tulipoingia kwenye deni, nikasema mpaka tutakapomaliza deni ndipo natakiwa niwape taarifa hizi mashabiki ili wajue kwamba kumbe walipitia changamoto hizi. Lakini wasanii wengi waliotoka katika kampuni ya Chumvi Nyingi Gang wametoka kwa sababu ya maslahi. Yaani ukweli. Yaani wasanii wengi waliotoka walitoka kwa sababu ya maslahi, yani hakukuwa na pesa. Sasa kuna wengine walikuwa na ile imani ndogo, wanaona kwamba okay, hapa pesa hamna, mimi naendaje kukaza. Lakini niliobaki nao na unaona nao, unaniona nao ni watu ambao mioyo yao walisema tunakaza mpaka kisha deni linafanyaje? Linakwisha na tutafika wote kwenye kutimiza ndoto zetu. Na ndo hawa ambao mimi niko nao. Kwa hiyo basi naomba shabiki ama mafansi zetu kutoka nje ya nchi yetu ya Tanzania au mliokuwa ndani ya Tanzania, muendelee kutusupporti, mfanye supported kubwa kwa sababu yanayokuja ni mazuri zaidi. Cause nimejifunza vingi sana. Nimejifunza vitu vingi sana. Na hata pia watu ambao mnakuja kwa upcoming, watu wa YouTuber huko, yani ninazungumzia kila mmoja sasa hivi amekaa anaanzisha movie yake. Pia nawapeni angalizo kubwa sana. Unaanzisha akaunti yako, unaweka watu wako, lakini tambua ipo siku kuna mtu atatamani kile ambacho wewe unakiingiza. Kwa hiyo jipange kwenye hilo, usipagawe na wala usije ukashangaa unaharibikiwa vitu vyako. Mfano mimi hapa nilipo sijapagawa, sijachanganyikiwa na sijaharibikiwa, cause nimejua jinsi ya kujicontrol mpaka leo hii naweza kutamka kauli yangu kwenu kwanza kwamba nimemaliza deni na nimekuja tena kwa tofauti. Sasa hivi siwaambii leo tarehe 20, lakini sitaki kuambia natoa movies lini. Ila naombeni mniache siku hizi hapa hizi wiki moja wakati nawaandalia kazi nzuri. Mwanzoni nilikuwa na utaratibu wa kufanya movie leo na shoot natoa, lakini sasa hivi nitakuwa na utaratibu na shoot yote. Kazi yenu nyinyi ni kuipata tu. Yaani tukizungumzia kama tunaachia movie saa 4 asubuhi, basi kila siku ya Mungu saa 4 asubuhi movie itakuwa inatoka. Lakini pia kucomment, kulike, kushare ndo kitu ambacho mimi nakiomba zaidi kutoka kwenu. Kwa sababu hatujapeleka kazi muda mrefu, pia mashabiki wengi wamenuna bila kuelewa na nini na nini, lakini naamini kupitia hiki ninachokizungumza hapa mashabiki mtakuwa mmenielewa, na kama mtakuwa waelewa zaidi mtafanya kama mlivyokuwa mmefanya mwanzoni katika hali ya kutufuatilia na kutupenda pia. La mwisho, nawapenda sana. Hakuna watu ambao mimi nawapenda kwenye maisha yangu kama nyinyi mashabiki zangu, kwa sababu nyinyi ndio mnanifanya mimi niendelee kuishi Dar es Salaam, nyinyi ndio mnanifanya mimi niendelee kubaki na vijana wangu, na nyinyi ndio mnanifanya mimi niweze kuwa na amani ya kuona maisha kumbe yanawezekana. Kwa hiyo kama bila nyinyi hakitawezekana chochote. Ila sanaa yetu ya Tanzania, sanaa yetu ya Bongo ina changamoto kubwa sana. Wasanii wengi wanafeli kwa sababu ya kufelishwa na watu ambao watu wao wameaminika na hao wasanii. Ukiangalia vipaji vingi viko Uswahilini. Watu wengi walikuwa maarufu wako Uswahilini, lakini waliangushwa na watu ambao walitegemewa kuwa wao ndo njia ya wao kufanikiwa. Mwisho wa siku wengine moyo wao midogo wanashindwa kupambana, hasa wakikutana na matatizo kama haya ambayo mimi yamenikuta. Wengi sana wameacha akaunti zao. Mimi tu ndio nimeongea mpaka leo imefikia akaunti yangu imemaliza deni ambalo nimekopewa na huyo jamaa wangu IT. Lakini kuna wengi sana wameziacha akaunti zao. Umeona, wanaamua kufanya biashara zingine, wanaachana mambo ya sanaa. Na washauri pia watu wanaokuja kwa mara ya pili, na sisitiza, kuweni makini na akaunti zenu. Kuweni sana makini na akaunti zenu. Wanaoangusha ni watu wenu wa karibu.
Watu wa karibu watakaye kuangusha wewe, watakupiga pigo ambalo utakata tamaa na utapotea, utapotea mazima. Nawapenda sana sana sana. Chumvi Nyingi Gang itabaki Chumvi Nyingi Gang, back to back, kipaji hakilogeki. Wacha waloge, wacha wahangaike, wacha wafanye wanachokiweza, lakini Mungu yuko pamoja na Chumvi Nyingi Gang. Amen.